Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi, Mheshimiwa Baba Askofu na viongozi wetu wa dini, Makamu wa Kwanza wa Rais Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Mama Janet Magufuli na wanafamilia wote, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Marais wastaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar, tambue uwepo wa mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, Mzee Dr. Jakaya Mrisho Kikwete na Dr. Ali Mohamed Shein. Familia, mawaziri wakuu wastaafu, tambua uwepo wa Mheshimiwa Mizengo Pinda, Mheshimiwa Sumaye na Mheshimiwa Malecela. Familia za marehemu Dr. John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Hamis Juma, Mheshimiwa Spika wa Bunge Job Ndugai na Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Naibu wa Spika Dr. Tulia Ackson, Katibu Mkuu Kiongozi Dr. Bashir Ali na wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Mhandisi Zena Ahmed Said. Waheshimiwa mawaziri wote mliopo wa Muungano na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, makatibu wakuu wote mliopo, wajumbe wa kamati ya mazishi ya kitaifa, wakuu wa mikoa na wilaya wakiongozwa na mwenyeji wetu Engineer Robert Gabia, viongozi wa vyama vya kisiasa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa serikali pamoja na taasisi za umma, viongozi wa dini, ndugu waombolezaji, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Assalamu alaikum. Kwa niaba ya wakuu wa vyombo vyote vya ulinzi na usalama, naomba nieleze kuwa nasi tumepokea kwa masikitiko makubwa na mshtuko mkubwa taarifa za kifo cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa kweli ni simanzi na masikitiko makubwa. Tunatoa pole kwako Mama Janet Magufuli na wanafamilia wote. Tunatoa pole kwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jinsi mlivyokuwa mnafanya kazi bega kwa bega wote pamoja. Wanafamilia na Watanzania wote kwa kuondokewa na mpendwa wetu, kifo ambacho wengi hatukukitarajia. Simanzi na masikitiko hayo makubwa yalitokana na ukweli kwamba tangu aingie madarakani mwaka 2015, hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwanza alionyesha kuviamini na kuvipenda vyombo vya ulinzi na usalama kwa dhati kubwa. Alihakikisha kuwa Anaviwezesha kwa mahitaji ya kiutendaji na mahitaji ya kiutawala ili viweze kutekeleza majukumu yake ya kiulinzi na usalama kwa ufanisi na weledi mkubwa. Upendo wake kwa vyombo vya ulinzi na usalama pia aliuonyesha kwa namna alivyovishirikisha katika shughuli mbalimbali za kiuchumi na maendeleo ya nchi yetu. Alisema, hatuwezi kuwa na vyombo imara bila kuwa na uchumi madhubuti. Hatuwezi kutegemea misaada ya kuimarisha vyombo vyetu. Lazima tuimarishe uchumi wetu ili tuimarishe vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Na katika hali hiyo, vyombo vyetu vimeshirikishwa katika shughuli zote za kiuchumi. Mifano michache ni ushiriki wetu wa kuhakikisha tunaulinda mgodi wa Tanzanite. Kabla ya kuulinda, lakini tujenge ukuta kuzunguka mgodi huo. Mheshimiwa Rais, binafsi alinidokeza, lakini ninaomba nisitoe dokezo hilo, nitakuomba nikuone ofisini. Pamoja na ujenzi huo wa shughuli za kiuchumi, alisema lazima tushirikishe katika miradi yetu mikubwa yote ya kitaifa. Na mmoja wa mradi mkubwa ni ujenzi wa Ikulu ya Chamwino unaoendelea kujengwa hadi sasa na uko katika hatua za kumaliziwa. Katika tukio hilo alijipambanua wazi kuwa uamiri jeshi wake mkuu haukuishia katika masuala ya ulinzi na usalama pekee, bali pia katika masuala hayo ya kiuchumi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.